Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kutazama siku ya leo katika dimba la Mkapa ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya KMC, ambapo mchezo huo tumeweza kushuhudia ukichezwa katika vipindi vyote viwili na timu zote zimeweza kutupa moja ya mechi bora kabisa ndani ya msimu wa mwaka 2022 2023. Kabla ya kuendelea mbali, kama umeukubali ushindi wa Yanga siku ya leo, hebu gonga like alafu nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako ni mchezaji gani siku ya leo ameweza kukuvutia katika mchezo huu. Mchezo katika kipindi cha kwanza timu zote ziliweza kusomana na waliweza kutengeneza nafasi, lakini bahati haikuwa kwa KMC wala kwa Yanga Sports Club. Lakini katika kipindi cha pili, mara baada ya mchezaji Feisal Salum Feitoto kuingia, akaweza kuipatia Yanga bao moja, na bao hilo ndilo lililotosha kuiangamiza KMC na Yanga kuondoka na alama tatu mbele ya KMC. Sasa Yanga wamecheza mechi 44 bila kufungwa, yani mechi za ligi kuu, na kwa sasa wapo kileleni katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Yanga mpaka sasa amecheza michezo 7, na katika michezo 7 ambayo amecheza Yanga ameshinda michezo 5 akitoa sare michezo miwili, ana alama 17. Alama hizi zinamfanya kukaa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC. Na kwa upande mwingine, mchezo unaofuatia wa Yanga ni dhidi ya kikosi cha timu ya soka Geita Gold, ambapo mchezo huu utachezwa siku ya Jumamosi. Kwa hiyo Yanga kwa sasa chini ya kocha Nabi wameweza kucheza mechi 44 za ligi kuu bila kupoteza. Hakika ni miongoni mwa makocha ambao wanafanya poa sana kunako kikosi cha Yanga Sports Club. Baada ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club kufanikiwa kuifunga KMC kupitia mchambuzi wa soka nchini Tanzania George Ambangile, ameweza kutuchambulia mchezo huu kiundani zaidi na kiutaalam zaidi. Cha kwanza anasemaje? Anasema hivi, mechi 44 unbeaten, akimaanisha kwamba Yanga wamecheza michezo 44 pasipo kupoteza. Kisha akaandika hivi: leo ukiwauliza mashabiki wa Yanga, baadhi yao watakuambia muhimu alama tatu, na siku zote kwenye mechi kuna vitu viwili, kiwango na matokeo, na unatamani kupata vyote viwili, lakini kama ukichagua moja basi ni bora matokeo. Akaendelea kusema hivi, KMC mfumo ule ule 4-1-2-1-2 au tunaita 4-4-2 yenye shepu ya diamond kwenye kiungo, Majogoro kwenye namba 6, mbele yake Mvuyekure na Nzigamasabo, na mbele yao Awesu na washambuliaji wawili mbele Mateo Antoni na George Makanga. Lakini bila mpira mara nyingi walikuwa wanapenda kuzuia kwa 4-4-2 flat. Kabla ya leo walizuia kwa 4-3-3. Kwa nini? Kwa sababu Yanga wakati wanaanzisha mipira nyuma walikuwa watatu, Jobu, Bakari na Baka. Kwa hiyo KMC wakataka iwe man to man marking kuanzia juu, wakiamini ndani watabaki watatu kwa watatu kwa Yanga, ndio maana walifanya Yanga wasiwe comfortable sana na mpira. KMC kipindi cha kwanza walijitahidi kutengeneza nafasi, lakini hawakuwa wafanisi na nafasi zao zilitokea baada ya Yanga kupoteza mipira hasa kwenye kiungo turnover. Kasi na ufundi wa Awesu, Nzigamasabo na Manu ulikuwa rahisi kwa KMC kuwafungua Yanga hasa wakifika nyuma ya mstari wa kiungo wa mabingwa watetezi. Nafikiria leo hakuna namna yoyote mbinu za Nabi zingeonekana kuwa bora. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kabla ya mbinu kuwa bora unahitaji wachezaji wako kwanza wafanye mambo yote ya msingi kwa usahihi, ambayo ni piga pasi vizuri kwa usahihi na wakati sahihi, kimbia zaidi uwanjani mkiwa na mpira. Leo hata kucontrol tu mpira kuna wachezaji wengi walikuwa inawashinda. Pambana, kuna muda unamuona Nabi anagonga ngumi yake kiganjani kwamba ishara ya pambana. Note, KMC wanacheza mchezo mzuri, mpira unatembea, waongeze ukatili mbele ya goli. Ukimwangalia Mwamnyeto wa msimu uliopita na msimu huu, kile kiungo cha KMC, alafu kuna Masudi na Kijiri fullback. Faridi ameamua tu kutekeleza majukumu yake. Professional performance, good game kwa Baka pia.
Goli linashinda mechi na Feisal anajua goli lilipo. Benchi sio zuri, mwambieni Makambo akusimulie. Akaandika full time Yanga 1 KMC 0. Huyo ni mchambuzi wa soka George Ambangile akiuchambua kwa ndani zaidi mchezo huu wa Yanga dhidi ya KMC. Nenda eneo la comment ka comment siku ya leo, ni mchezaji gani ambaye aliweza kukosha? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.